Johnte, kuna kitu mafans wako wanashindaga wakiniuliza.
Gani hiyo?
Ushaipiga mtu risasi?
Kama nishaipiga mtu risasi. Ai, sidhani. Ah, oh. Oira. Nishaipiga Oira risasi ya rasa.
Ukampiga risasi ya rasa?
Alikuwa amezoea kukunia kwa fence ya police station huko pale Dhuru. Ama kwa lugha ya Tanzania ni kunya. Kunya. Oh, sio kukunya, kunya. Oira anakunya kwa uzio la kituo cha polisi. Ama Oira alikuwa anaondoa haja kwa uzio la kituo cha polisi cha Dhurudhuru. Na Oira akiondoa haja ana akinya. Wacha kucheka nimalize. Na Oira akiondoa haja ana akinya. Nisingemuona kwa CCTV akinya, ningesema ni ndovu. Ah, yeah. Hey, hey. Dada, kutoka hiyo siku nilimpiga risasi ya rasa. Hajawahi nini? Hajawahi kunya kwa fence ya police station tena. Siku hizi anaingia kwa police station kunionda choo. Ati asante na kuweza kujisaidia hata kwa choo yako. Ujisaidiaje na nini ndio na kusaidia na choo? Nini kukusaidia na kusaidia na choo? Wewe kazi yako ni kukunia. Ama kwa lugha ya Tanzania wanasema
kunya.
Yeah. Na by the way, siku hizi hata akiingia choo, akinionda choo aingie, akaangi sana huko ndani.
Kwa nini?
Juu sasa ako na shimo mbili. Unajua ukitoa sura na Mungu,
Nani ako na sura sasa?
Si nini? Mungu akinitea sura, wanaume wengine wanawashawashwa, mabeshte wangu wengine wanajawa na wivu. What for? What for? Kwa nini ndio nilifanya wachelewe Mungu akitea na sura? Wananichukianga tu dhuri. Eh? That ni unajua si wajudgingi. I don't judge. I don't judge them. Juu sio nini wanachukia. Ni sura yangu wanachukia.
Wanachukia.
Juu unapatanga na demu wao na madidi wao wakiniona. Ati ule jamani wa wapi? Ni kweli? Oh my gosh, who is that guy? Akiniona ule jamani kaanza kusweat.
My lord.
Lakini na jana wenye wananisikilianga tu hivi juu ya sura yangu. Mungu akinitea hii sura alikuwa na sababu.
Ati ye Johnte, unafanya tukosane na mtu wangu juu yako.
Sasa kama ninakosana juu aliona tu sura yangu na nikimkatia je?
Le monde part en couille.
Kwa wenye wanaulizanga kama Johnte ashaikuwa na den.
Na akina Atieno Johnte.
Wachana na hao wa kujisource. Den mwenye nishaitenda. Yes, nishaikuwa na yeye.
Sasa ulikuwa na dem lini wewe?
Kitambo ukiwa mdogo. Hii yako ka den kalikuwa ka brown. Hii sexy eyes, kazuri yani unacheki. Toto si toto. Shida yako kaden ilikuwa moja peke yake.
Gani hiyo?
Kila time tukianza kuromance, yani hugging, kissing, yani kakadeni kanashikwa na kisasa. Sasa nilikuwa na dakiato peke yangu hivi. Sasa hiyo sina shati.
My lord.
Na hiyo kisasa ilikuwa inakuja tu time yangu tu ya kushine. Yaani sasa yenye nataka kuonesha na kushine yangu. Kisasa inakuja. Walai kisasa ni undwa sana. So nilikuwa nashindwa. Sasa mtu anafaa kufanya nini tena akishikwa na kisasa mkiromance?
I wonder.
Si unafaa kumtoa nguo?
Ati?
Kumtoa nguo?
Wewe una kichwa nzuri. Untoe nguo alafu?
Sio zote Johnte, si unamtoa tu top ndio apate hewa, alafu unamweka na side ndio asinyongwe na mate.
Oh. Ninafikiria ati untoe nguo uendelee kuchangamka.
My lord.
Hapana. Sasa mkaachana?
Ilibidi. Imagine huyo den kitu ikinifanyikia tukiona yeye. Nikiwaambia what happened, hamtaniamini. Una imagine ukiambia watu ati uliromance den mpaka akanyuria. Ati ulikiss den mpaka akaanguka.
Ati we Johnte, kwani kisi yako ni nota aje mpaka inanyuria dem? Hizo ni stori za jaba unatuambia. Na Johnte, watu wengi wanasemanga hizi stori zako zinakuwaga za uongo.
Kwani wanajua story yangu kuniliko?
I wonder.
Ha? Story ni yao ama ni yangu? Si mimi ndio nilikuwa na huyo dem alikuwa na kisasa. Ama pia hao walikuwa na yeye. Unajua hii Nairobi, wanaweza kuwa walikuwa na yeye ndio maana wanajua story yangu kuniliko. Unajua kuna kitu mbaya kama mko hiyo shughuli, alafu mmoja wenyu ashikwe na kisasa. Unajua mara ya kwanza ni kufikiria, unafikiria ngati ni kufika amefika climax. Ati jege na sanse wakwende. Juzi alinishika kende.
Ai, Johnte inaendaga hivyo.
Aienda hivyo. Sijui kama polisi na ndogi ya ghetto kuna siku watakuja kusikizana.
Eh? Hizi undhwa zinatushika bila makosa. Ana sanse ni naundhwa wote isipokuwa Johnte.
My lord.
Ai Johnte, wanasemanga isipokuwa Johnte. Wewe si usikize topic. Si mimi ndio ninakuja na hiyo topic. Nina karao tu wachache wanatuharidhianga na jina huko nje. Uliona venye na vijana walishangilia KDS zenye ile time ya maandamano ya Gen Z?
Eh, niliona.
Walitokelezea nikasikia
Wazi jo KDS. Kujeni mpige hizi naundhwa. Hao watu ni mashetani. Ati ndona sasa unanieka pingu.
Unakumbuka ukiniita shetani kwa maandamano?